Anania Festo Mtawa. Ninaamini kabisa sheria, kila mtu yuko chini ya sheria, na kama kila mtu yuko chini ya sheria anatakiwa awajibike kulingana na jinsi anavyojielewa kwamba yuko chini ya sheria. Nimesema hivi, kuna ishu moja ambayo labda ningegusa, ningerejea kwenye matamshi aliyotamka OCD, maana alitamka matamshi ya kisheria kwamba sasa hivi Watanzania wanalia ambao ndio wanaileje. Kila panapokucha, kila kunapokucha asubuhi, nashangaa Isongole pikipiki imeibiwa, Itumba, mara Yenzebwe, mara wapi, mara nini, na mtandao huo unazidi kukua chini ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Ileje. Na wakati huo kunafahamika kabisa kwamba mtu anayemiliki chombo cha moto lazima awe na blue card, na sheria OCD, TRA na viongozi wote wa meza kuu hili mnalifahamu. Je, kabla halijawa nene, halijawaharibikia Watanzania wengi, mnashindwa kufanya operation ya vyombo vya moto kutaka hilo blue card zipatikane kwa kila mmiliki wa chombo? Maana mimi naona ndio jibu sahihi. Ningependa nipate majibu kutoka kwenu kwamba mfuatiliaji wa blue card anayemiliki chombo cha moto ni nani? Huyo lazima tueleze, maana Watanzania wengi sasa wanalia.
Kwa kuweza kupewa nafasi hii. Mimi kero yangu nauomba uongozi, kama kweli unafahamu kwamba kuna vikundi ambavyo vinawawinda watoto wadogo, watu wazima kukata maziwa, wana wazee kuchukua mambo ya asili hii. Je, hao watu kama ni Mtanzania pyua tunashindwa kumdhibiti? Mimi nifikiri hili swala tusiliweke lele mama, tuliweke ni nzito, kama na serikali inatambua kwamba kuna swala la aina hiyo ya kuwinda kuua watoto.
Hao waliouliza karibu maswali yote yamekava maeneo yote, na kuna hili la blue card OCD, karibu nawe.
Pamoja kwenye operesheni au utendaji kazi wa idara ya polisi. Ndugu yetu Festo Mtawa ambaye ni mwenyekiti wa chama cha walemavu kama nimemkoti vizuri hapa katika wilaya yetu hii ya Ileje, ameuliza swali kuhusiana na kufanya operesheni ya pikipiki ili kuweza kudhibiti wimbi zima la wizi wa pikipiki ambao linaenda linashamiri katika wilaya yetu hii ya Ileje. Kama ambavyo nilikuwa nimeanza kuzungumza mwanzo, katika vitu ambavyo vina trend sasa hivi, vitu ambavyo vina matukio ambayo yanakuwa ni makubwa katika wilaya yetu ya Ileje, mojawapo ni ili wizi wa pikipiki pamoja na yale mengine niliyoyataja, mimba na kadhalika. Lakini katika swala la wizi wa pikipiki ametupa muundombinu au ametupa idea hii ya kufanya operation kwamba inakuwaje, inaonekana kama vile tunashindwa kufanya operation ya kuzuia kila pikipiki na kuweza kuhakiki hizi masuala mazima ya blue card. Kuweza kumjibu ndugu yangu Festo Mtawa, nashukuru kwanza kwa kutupa hilo wazo, lakini pia nitaka kumhakikishia tu kwamba hili swala ambalo limekuja sasa hivi katika wilaya yetu ya Ileje limeanguka tu kwa kishindo, lakini sasa hivi liko ndani ya uwezo wa jeshi la polisi kuweza kulizuia lakini na kuweza kulimudu kuhakikisha kwamba tunafikia mwisho wa swala hili. Na kuhusiana na kufanya operation katika jeshi la polisi huwa zinaongozwa kwanza na kukusanya taarifa za kiintelijensia ili kulipunguza hilo swala lisiwe kubwa sana kiasi cha kuanza kutengeneza kero kwa upande wa pili, kwa maana kwamba kuna raia wema tu ambao wanakuwa hawana hatia, wanakuwa wamechanganyika katika hili swala zima la kuendesha pikipiki. Kuna wenzetu watumishi, kuna wenzetu wa bodaboda, watu wanafanya kazi zao tu wanafanya kazi zao za halali kabisa, na pia ni watu ambao wanachangia mapato, tuseme ni nguvu kazi ya taifa, wanachangia mapato ili kuweza kuwachuja sasa, kuweza kudhibiti kwamba usifanye operation ya kuweza kumzuia mtu, kila mtu, operation ambayo tunaita haina macho, operation ambayo haiongozwi na taarifa za kiintelijensia. Operation za namna hii huwa zinageuka kuwa kero sasa, kwanza kuwasumbua waheshimiwa wengine. Kuna waheshimiwa madiwani, kuna waheshimiwa mahakimu, wote hawa ni watu ambao wanatumia vyombo vya moto. Kuna maaskari wengine. Sasa ukianza kuzuia kila mtu, kuna wengine wanaenda hospitalini kwa wagonjwa kule, ukianza kuzuia kila mtu utakuja kutengeneza kero kwa upande wa pili. Lakini kwa upande wa pili, zoezi hili huwa linafanyika kila siku.
Kwa maana kwamba tunawatumia wenzetu trafiki ambao wanakuwa wako kwenye pointi, tunawatumia wenzetu wanaofanya askari ambao wanakuwa wamepangwa doria, askari ambao wanakuwa wamefanya misako baadhi ya maeneo yani, kwa sababu mhalifu huwa anakuwa anaonekana tu kwa saikolojia ambayo tunayo. Mhalifu utamuona kwa vitendo vyake, utamuona kwa wasiwasi, utamuona kwa yeye mwenyewe kujishukushuku, kama ambavyo tunavyoona hata kwenye familia. Mtoto akidokoa mboga unamuona tu anavyo vibrate mle ndani. Hali kadhalika na mhalifu huku mtaani. Mhalifu akiwa amefanya jambo la uhalifu utamuona tu, ndio unakuta askari anamsimamisha. Utaona tu mtu anaonyesha hisia nyingine ambazo ni tofauti. Ukimsimamisha mtu wa namna hiyo, unamkagua kwa mambo mengi yani. Mtu ambaye ni mtu anatii sheria bila kushurutishwa, raia mwema, huwezi kumkuta amepakia watu watatu kwenye pikipiki. Mtu ambaye amepakia watu watatu anaashiria mambo mengi. Aidha hao katika hao watatu wamekaba watu wawili au wamemkaba mtu mmoja huko walikotoka. Kwa hiyo anayepakia watu watatu, mbali na kwamba ni kinyume na kupakia watu watatu, lakini ni kiashiria cha kuonyesha kwamba huyu mtu hafuati sheria za nchi. Pengine anaweza kuwa na jambo kubwa amelifanya huko alikotoka. Kwa hiyo atasimamishwa, ataangaliwa kama leseni anayo. Atakuta kwamba leseni hana, hapo atapigwa notification. Ataangaliwa chombo chake, lazima kitakuwa ni cha kibovu kibovu tu yani labda. Ataangaliwa kama kina bima, kama kina nini. Kwa hiyo kuna viashiria ambavyo watakavyovifanya. Lakini hapo watu tunapata changamoto kwa wenzetu watu wa pikipiki katika zoezi hili, ndio maana linakuja halileti mafanikio ya haraka. Askari mtu anayemiliki pikipiki haijalishi labda ni mtumishi au ni nani ni nani, akishaona askari mbele yake, yeye anakula kushoto, anakula kulia, anachochora kwa lugha ya kifupi yani. Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo inakuja inasaidia pia kuweza kuwaficha wahalifu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu wenzetu wa pikipiki, maana kwamba pikipiki sasa hivi imekuwa ni nyenzo kubwa sana ya uhalifu. Wenzetu wa lambalamba walikuwa wanatumia pikipiki, wahalifu mbalimbali wanaoiba vitu, wanaokimbiza vitu wanatumia pikipiki hizi hizi. Kwa hiyo mtu ambaye ni raia mwema, ukionana na askari, hebu usichochole yani, usiende pembeni, kwa maana kwamba utaonekana kwamba ni raia mwema, una leseni yako, umevaa helmet yako vizuri, hujapakia mishkaki, utakuwa sio tatizo. Lakini tatizo yule ambaye anayechochora, pengine anayechochora ndio wao ambao wanakuwa ni wahalifu. Na sisi hapo saa nyingine tunaishia kukimbizana nao. Na ukimbizana nao huko saa nyingine utamuonea huruma, kwa sababu atapita sehemu ambazo hazina njia, mwisho wa siku anaweza kavunjika mguu huko. Ukija kumkuta unakuta kwamba ni mtu ambaye hana hatia yoyote. Kwa hiyo cha msingi ningeomba mtu ambaye anajiona yuko clean, ambaye hana hatia yoyote, asikimbie askari ambapo wanapokuwa wanafanya operation. Kuhakikishie ndugu yangu Festo Mtawa, hilo swala halijatushinda, ni swala tu limedondoka tu kwa kishindo, lakini liko linashughulikiwa. Kuna reaction inayokuja nyuma yake, kama ambavyo wenzetu wa physics wanaposema kwamba to any action there is an opposite reaction. Wataalamu wanafunzi hapo wa Itumba Day wanaifahamu zaidi hii swala kwenye masuala mazima ya physics. Kwa hiyo ndugu yangu Mtawa, usio na wasiwasi wowote, hili swala linakuja kufikia, tunazidi kuinao down, inakuja kufikia katika hatima yake. Mwisho wa siku tutakuwa tunaendesha pikipiki zetu bila kuwa na nani yoyote. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu, nilikuwa naomba uniruhusu niendelee kujibu na swali la pili la Mzee Moses Kajange ambalo amezungumzia swala la vikundi vinavyolinda watoto viweze kudhibitiwa. Hili swala nalo linaingia katika kipengele kile kile kwamba wananchi kwa kutumia vile nani zana za polisi kama tulivyokuwa tumezitaja mwanzo, ulinzi jirani, ulinzi shirikishi, familia yangu haina mhalifu, tukishirikiana kwa pamoja wote tunaweza tukadhibiti haya masuala. Kama nilivyozungumza mwanzo, uhalifu hautendeki pale polisi. Sio kwamba lambalamba anakuja pale polisi kuja kupiga ramli chonganishi kwamba ili uweze kutajirika huwa mtoto wako. Lambalamba hawaendi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kwenda kumshawishi mkuu wa wilaya afanye mambo ya ajabu ili mradi aweze kufanikiwa labda katika keria yake, au kwenda kwa mheshimiwa hakimu. Wanaenda huko huko kwa wananchi. Kwa hiyo huko kwa wananchi, wananchi ndio ambao wana jukumu la kuripoti vitendo vyote vya kihalifu, vitendo vyote vya kiovu. Sehemu watu wanapomwona mhalifu au wanapoona uhalifu, ni jukumu lao kutoa taarifa ili mradi vyombo vya kuweza kudhibiti haya mambo viweze kufanya kazi yake kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria, tuweze kudhibiti haya masuala. Baada ya kuzungumza, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni tena.